Kabisa niseme hivi, mafundisho tulionayo makanisani, bila kujali ni kanisa la kiroho, sio kanisa la kiroho, sio la dini, sio waliokoka wa Pentekoste, imani ya Kikristo imeanzishwa miaka mingi. Biblia ilitolewa, Yesu alianzisha kanisa lake na kuondoka, na misingi ilianza kujengwa na watu waliokombolewa kuweza kujenga misingi ya kanisa, misingi itakayotumika kuendelea au kuendesha kanisa. Tunawaita mababa, mababa au waanzilishi wa imani. Waanzilishi wa imani walianza kuweka maandiko mbalimbali na mafundisho mbalimbali katika ambayo yataliendesha kanisa. Misingi ya mafundisho ya kanisa ilianzishwa kwa vipindi mbalimbali. Ukifuata katika historia, misingi na mafundisho yanayoendelea katika makanisa leo, mengine yana karne 2, mengine yana karne 5, mengine yana karne 7, mengine yana karne 10. Ninapozungumza karne nadhani mnanielewa. Karne moja ni miaka 100. Kuna mafundisho yalijengwa kuwa haya ndiyo mafundisho ya Kikristo na watu waliompenda Mungu. Mengine yana miaka 500, nitumie lugha nyepesi. Mengine yana miaka 400, 700, 800, 1000. Watu waliandika kwamba haya ndiyo mafundisho ya